Bana, hatimaye siku ya leo ya Septemba 23, 2021 majira saa 12 jioni, msanii Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale Kings Music, hitimeka wa ngoma ya Umukwano, bana amelilizi ngoma yake mpya, moja ya ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya inayofahamika kama Heir to the Throne. Kupitia official page ya lebo ya Kings Music wametangaza rasmi ya kwamba albamu mpya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion tayari imekamilika, na hii ni ngoma yake ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya ambayo very soon itadondoka sokoni. Tommy Flavour ikiwa ni siku ya leo ya Septemba 23, 2021 amelilizi kazi yake ya kwanza ambayo inapatikana kwenye albamu yake mpya. Ngoma hiyo inafahamika kama Jah Jah. Ni moja ya chupa ambalo Tommy Flavour mondani amemshirikisha mtu mzima official Alikiba, King wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, lakini pia CEO wa lebo ya Kings Music ambaye alibatizwa jina la Unstoppable na rapa Jay-Z kutokea kule nchini Marekani. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion, tayari ngoma ya Jah Jah imetoka rasmi, ngoma ambayo Tommy amemshirikisha mtu mzima official Alikiba. Inakuwa ni ngoma ya pili kwa msanii Tommy Flavour kumpa shavu bosi wake official Alikiba, ambapo ngoma ya kwanza ilikuwa ni Umukwano ambayo ilifanya poa ile kinomanoma, na ngoma hii ya Jah Jah ni miongoni mwa ngoma kali sana. Kwa wale ambao bado hamjasikiliza ngoma hii ya Jah Jah, wai mapema ukaisikilize pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion. Na ngoma hii wamelilizi lyrics video nikimaanisha hawajatoka official audio ama haijatoka official video, lakini pia wamelilizi lyrics video ya ngoma hii ya Jah Jah. Wai mapema, kiukweli ni bonge moja la ngoma ile kinoma noma. Kuna saundi fulani ambayo ukisikiliza utapata kitu moyoni mwako. Ni miongoni mwa ngoma kali sana. Classic music humo ndani kuna classic material. Unafahamu ya kwamba Tommy ni fundi sana, lakini pia ni mwandishi mkali, na ukimzungumzia Alikiba ni fundi sana katika swala nzima la uimbaji na ni mwandishi mkali ile kinoma noma. Kiukweli mashairi ni makali humo ndani, na producer ambaye mhusika humo ndani kufanya mixing pamoja na mastering ya ngoma hii ni mtu mzima Yogo on the Beat kama official producer wa lebo ya Kings Music. Kwa hivi sasa hakuna ngoma ambayo inatoka pale Kings Music ambayo haipiti chini ya mikono ya producer Yogo on the Beat ambaye amekuwa akifanya mixing pamoja na mastering. Bana, wai mapema kama nilivyokuambia, mzigo ni mkali ile kinoma noma, lakini pia ngoma hiyo inapatikana kwenye digital platform zinginezo za kuuzia mziki duniani kama kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, Apple Music na mitandao mingineyo ya kuuzia mziki duniani. So ukipita kule unaweza ukaisikiliza ngoma hii ya Jah Jah. Moja ya chupa ambalo Tommy humo ndani anamshukuru Mungu, Alikiba humo ndani anamshukuru Mungu. So ni ngoma fulani ambayo ni ya kumshukuru muumba wetu aliyeziumba mbingu na nchi. Bana, kiukweli kama nilivyokuambia ni bonge moja la ngoma kali sana. Ngoja nipitie maoni ya mashabiki wawili watatu ambao tayari wameshasikiliza ngoma hii ya Jah Jah ya mtu mzima Tommy Flavour featuring official Alikiba. Huyu anakwenda kwa jina la Kiba 001 kutokea Mombasa nchini Kenya. Anasema Tommy, tumekumisi sana kiukweli, ni bonge moja la ngoma, naamini albamu yako mpya ya Heir to the Throne itakuwa ni album kali sana, hivyo tunaisubiria kwa hamu. Wewe ni next official Alikiba. Huyu ni shabiki kutokea kule Mombasa nchini Kenya. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Salum Ali kutokea pale Musoma. Ameandika kwamba Alikiba we ni fundi sana, Tommy umeua sana, sina shaka na uwezo wako, tunaamini kabisa albamu yako mpya itakuwa ni album kali sana. Huyu anakwenda kwa jina la Tommy Fancy. Huyu ni shabiki wa Tommy. Bana Tommy, umeua sana, ngoma ni kali, tunaamini kabisa albamu yako itakuwa ni albamu ya mwaka. Naamini albamu yako humo ndani itakuwa na ngoma kali sana. Kiukweli ngoma hii umeua ile kinoma noma. So kuna maoni mashabiki wengi sana na maoni mengi mashabiki ambao kiukweli wametokea kufurahishwa na ujio mpya wa mtu mzima Tommy Flavour baada ya kimya cha miezi kadhaa. Lakini pia watu wengi wamefurahishwa na ujio wa hii album ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion inayofahamika kama Heir to the Throne. Na kama nilivyokuambia before, official page ya Kings Music kule Insta tayari imethibitisha ya kwamba albamu hiyo imekamilika kwa 100%, na hii ni miongoni mwa track ambayo imetoka kwenye albamu hiyo ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ama Scorpion. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Richard 001 anakwambia ku Kenya tunakukubali sana, wewe ni mrithi wa lebo ya Kings Music baada ya Alikiba, tungo zako ni kali, umekuwa ni mwandishi ambaye kiukweli unatuvutia sana wa Kenya. So ni shabiki kutoka Kenya, ana appreciate uwezo wa mtu mzima Tommy Flavour Young King, akikiri ya kwamba ameandika ngoma kali na tungo zake ni kali na wao hawana hofu na uandishi wa mtu mzima Tommy Flavour. Huyu anakwenda kwa jina la Brian 01 anakwambia kwamba Alikiba you are best singer East Africa, lakini pia Tommy you are best songwriter in East Africa. So ni wakali ambao mmekutana pamoja. Bana, maoni ni mengi kama nilivyokuambia. Kwa wewe shabiki ambaye bado hujasikiliza Jah Jah ya Tommy featuring Alikiba, kimbia pale katika YouTube channel ya mtu mzima Tommy ukasikilize, lakini pia ukastream kwenye digital platform zingine za kuhusu muziki duniani. Kama nilivyokuambia before, ngoma hiyo inapatikana mahala kote huko, ngoma hiyo ipo, so wai pale ukastream, lakini pia ukasikilize pale YouTube, ukamuongezee numbers kwenye ngoma hii ya Jah Jah. Niachie maoni yako hapa chini kwa wale ambao tayari mmeshasikiliza audio ngoma hii ya Jah Jah ikiwa ni lyrics video. Dondosha maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, uniambie wewe ngoma hii unaionaje? Ngoma ni kali ama ni ngoma ya kawaida? Jina langu naitwa Christboy_TZ. Bye bye, see you next time.